Mama ni yule ambaye atataka afe yeye kabla yako wewe aje, ili mradi asishuhudie mwanaye akifa mbele yake.
Hakika. Kabisa.
Nakumbuka mama yangu mzazi anasema, mi mwanangu, kila kitu duniani nishapata, mimi natamani nife wa kwanza na wewe upate nilivyovipata mimi.
Allah.
Huyo ndiye mama.
Naam.
Mama, kizungumzia mama kweli lazima ulengwe na machozi. Tunarudi pale pale, mama hana mfano.
Hana mfano. Nikukumbushe, kuna msela mmoja katika masela amekamatwa, ameiba.
Ndio. Ndio.
Hamadi mama yake anaona mwanaye kashaveshwa mpira, vijana washakuja na vidumu, vijana wa mtaani wana ghadhabu, wana hasira, wamevurugwa.
Mpira.
Ndio.
Mama yule kaja kaenda kumkumbatia mwanaye, anaambia jamani, na mimi nimwagieni, mnichome na mwanangu.
Huyo ndiye mama Sheikh Ndau.
Nani atakugadi wewe?
Na hiyo hata kipindi cha Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
kumetokea jambo la namna hiyo. Yule kijana ambaye alikorofishana na mama yake pale alipotaka kufa, yule sahaba anaambiwa tamke la ilaha illa Allah, akawa hawezi. Katika macho ya jamii alikuwa anaonekana yule sahaba ni sahaba mzuri. Shida iko wapi? Kwa nini hawezi kutamka la ilaha illa Allah? Ikajulikana kwamba shida ipo kwa mama yake, hawaelewani na mama yake. Mama yake anapata, anaambiwa msamehe mwanao, mama anagoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa instruction kwamba zikusanywe kuni, yule mtoto achomwe mbele ya mama yake.
Allah.
Mama yake pale alitoa mtoto. Huyu ndio mama.
Allah.